Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa nikuletee juice kwa ajili ya kuimarisha kinga za mwili na kuondoa magonjwa kwa kiasi kikubwa. Endapo kinga zitakuwa chini, basi unaweza ukatumia mchanganyiko wa vitu kama vinne hivi ambavyo vitakusaidia sana. Kitu cha kwanza ni pamoja na blueberries. Blueberries inayo phytochemicals aina ya anthocyanins ambayo ni nzuri sana katika kuimarisha kinga katika mwili wa binadamu. Lakini kitu cha pili ni pamoja na cabbage nyekundu. Kama unavyoona ile rangi yake husaidia sana kuimarisha kinga. Lakini pia kuna nazi. Nazi inajulikana kama white antibiotics. Ina uwezo mkubwa wa kupambana na virusi, ina uwezo mkubwa wa kupambana na bakteria na ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na fungus. Kwa hivyo unapotumia mara kwa mara itaimarisha kinga kwa kiasi kikubwa. Lakini kitu kingine ni pamoja na limao. Kwa mantikio sasa tutahitaji juisi ya blueberries glass moja, lakini pia tutahitaji maziwa ya nazi glass moja, pia tutahitaji maji ya limao vijiko vikubwa vitatu, na kingine tutahitaji vikombe viwili vya kabeji nyekundu. Hii itatusaidia. Ukikosa kabeji nyekundu unaweza ukatumia beetroot au red beet, yani kiazi chekundu, ukatumia vikombe viwili au kikombe kimoja. Baadaye ukachanganya huo mchanganyiko vizuri. Baada ya kuchanganya ukapata glass moja kutwa mara tatu ndani ya wiki mbili mfululizo, sasa na siku 14. Itakusaidia sana kuimarisha kinga za mwili na kuwa imara zaidi. Na uendelee kutumia mara kwa mara ndio utakapokuja kuona matokeo yake. Asante sana na mbarikiwe sana.